Mkoa wetu wa Simiyu una jumla ya kata 133. Kwenye zile kata 133, halmashauri kuu yetu ya CCM ya mkoa imechambua kwa kina na imeangalia jambo kubwa kabisa la kuhakikisha kwamba inateua wagombea wanaokubalika kwa wananchi. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Simiyu una jumla ya kata 133, jumla ya wanachama 133 wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupeperusha bendera ya nafasi za udiwani kwenye kata hizo 133. Lakini pamoja na hayo, madiwani wa zamani ambao wamebahatika kuendelea nafasi zao wako 88 na madiwani 45 wameingia wana CCM wapya kuhakikisha kwamba wanaenda kuendeleza gurudumu la kwenda kuwatumikia wananchi kwa maeneo yao ya ngazi za kata. Kwenye wilaya ya Bariadi, wilaya Bariadi tunazo kata 31 ambapo madiwani wapya 19 wameingia kwenye Ihiungwe na madiwani 12 wanaendelea na nafasi zao za udiwani kwa maana ya kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Wilaya ya Meatu tunazo kata 29, madiwani wa zamani ambao wamebahatika kuendelea na nafasi hii wako madiwani 20 na madiwani 9 ni madiwani wapya. Wilaya Busega tunazo jumla ya kata 15 ambapo madiwani wa zamani wanaendelea 13 na madiwani wapya kwenye hizo kata wameingia madiwani wawili. Na wilaya ya Maswa tunazo kata 36, madiwani wa zamani ambao wamebahatika kuendelea na nafasi hizo ni madiwani 26, huku madiwani 10 wapya wakiingia kwa nafasi hizo za kwenda kuomba kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Wakati huo wilaya ya Itilima yenye jumla ya kata 22, madiwani 17 wa zamani wameendelea na nafasi hizo za kwenda kugombea nafasi hizo za kuaminiwa na chama chetu, wataenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi wa madiwani 17 wa zamani, huku madiwani watano kwenye wilaya ya Itilima wakiingia wanachama wapya. Kwenye mchakato wetu huu tulikuwa tunaangalia vigezo vingi. Wako baadhi ya wana CCM ambao kimsingi waliongoza kwenye kura za maoni, lakini chama chetu kwa sababu kilikuwa vinaangalia vigezo vingi, ikiwepo nafasi ya kukubalika kwa wananchi. Kati ya kata 133, kata 4 pekee ndio tumefanya mabadiliko ndani mkoa wetu huu wa Simiyu. Kata hizo ni, ya kwanza ni kata ya Sapiwi, ya pili ni kata ya Gibishi, ya tatu ni kata ya Mwamtani na ya nne ni kata ya Mwakisandu. Vigezo hivi vimezingatia mahitaji ya wananchi, kila ambacho walikuwa wanakihitaji. Sasa mchakato ndani ya chama chetu umemalizika. Ninachotaka kuomba wana CCM mwenzangu wa kata zote 133 tuwaunge mkono wale walioteuliwa na chama chetu kuhakikisha kwamba wanaenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani. Tunafahamu kila mmoja alipokuwa anagombea alikuwa na kundi lake. Sasa tunaenda kuwa na kundi moja, kundi la Chama cha Mapinduzi. Sisi ndani ya chama chetu tunafahamu utaratibu wa kuwa na makundi wakati wa mchakato wa kura za maoni ni jambo la kawaida, lakini baada ya kura za maoni makundi yote yanavunjika na kuwa na kundi moja tu la Chama cha Mapinduzi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.